Zaidi ni kushukuru uongozi wa benki ya NCBA kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya leo kwenye jiji letu la Arusha. Kama ambavyo mnafahamu, benki ya CBA imeungana na benki ya NIC, wametengeneza benki moja kubwa zaidi ambayo inajulikana sasa kwa jina la NCBA. Niwapongeze kwa kuwa mnaendana moja kwa moja na utashi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye aliwahi kuzungumza huko nyuma na akatoa maelekezo kwamba kuwe kuna benki chache lakini zenye nguvu ambazo zinaweza zikasapoti ukuaji wa uchumi wetu kwenye sekta za viwanda, sekta za utalii na sekta nyingine za kijamii. Kwa hivyo niwapongeze wale waanzilishi sasa ambao nafikiri ndio wabia wa benki hii mpya kwa kutii na kwa kutoa uelekeo huo kwa benki nyingine ndogo ndogo pia na zenyewe zijiunge ili kutengeneza taasisi imara za kifedha hapa nchini. Lakini pia niwapongeze uongozi na pia niwashukuru uongozi wa Gymkhana Club ya hapa Arusha kwa kuandaa mashindano haya na naambiwa kwamba ndio ya kwanza ambayo yanafadhiliwa na NCBA. Nadhani ni the right step towards the right direction kwa huko tunakoelekea. Kwetu sisi kwenye sekta ya utalii, kwa kweli facilities kama hizi za michezo ni mojawapo ya vivutio vya utalii. Tungetamani facilities kama hizi ziwe nyingi zaidi huko tunakoelekea. Nafahamu kuna nyingine iko hapo maeneo ya Usa, ile pale Dolly Estate na inaitwa nini?
Kili Flora. Kili Flora.
Kili Golf. Na sisi wenyewe kama serikali tunajenga nyingine kule Serengeti upande wa kule, na tutaendelea kuvutia uwekezaji kwenye maeneo haya ya michezo ili kupata aina mpya ya watalii ambao ni watalii active, watalii wanaopenda pia burudani, sio tu kutembelea maeneo ya vivutio kwa ajili ya kutazama wanyamapori na kukaa kwenye fukwe, lakini pia wapo watalii wa kisasa ambao wapo kama rafiki yangu Gift ambao wanapenda kucheza. Kwa hivyo akija huku pamoja na kufanya haya mambo mengine, lakini pia anashiriki kwenye michezo.
Nichukue nafasi hii kushukuru mji wa Arusha kutukaribisha hapa. Hii ndio the first golf event ya NCBA Bank. So it's very sentimental. Tumezindua benki yetu Julai 7, Julai 8 pale Dar es Salaam. Tumefanya uzinduzi wa Dar es Salaam na tukasema tutafika Arusha. Kwa hivyo Arusha ndio mji wa pili, mkoa wa pili baada ya Dar es Salaam. But even more sentimental, the first golf event of NCBA is being held here. So Arusha is a very important city in the history of NCBA. So nawashukuru the chairman, Mr. Riaz Somji, nashukuru Mzee Ruta, namshukuru waziri sana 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 kwa wakati wako and the entire fraternity of Arusha. Tumeshukuru kuja hapa, tumepokelewa vizuri na tutaendelea kushirikiana na watu wa Arusha. Asanteni sana.
Jelazi Peter Rutachubirwa, mimi ni senior golfer na ni kiongozi wa miaka nyingi hapa Gymkhana Club. Arusha Gymkhana Club ina michezo mingi tu, sio golf tu peke yake, lakini mchezo mkubwa kuliko yote hapa in terms of washiriki, yani wachezaji na resources zake na jinsi zilivyo, golf ndio inaongoza. Kuna michezo mingine kama tennis, viwanja vyake viko hapo pale ulipoingilia kwenye car park. Kuna michezo kama sunuka, kuna swimming, kuna pia mazoezi ya viungo vya mwili, gym, kuna gym pale na nafikiri ndio hiyo tu. Lakini wewe kama waziri wetu wa michezo, wa Natural Resources and Tourism, hiki pia hii facility hii haipo tu kwa ajili ya wananchi tu, hata tourists ambao wanakuja nchini kama wamekaa tuko kwenye neighborhood ya hotels kubwa kama Mount Meru Hotel, Grand Melia na nyingine hoteli za mjini zote. Ikitokea kwamba kuna tourists ambao wamekuwa Arusha, wasikose kitu ambacho wanakifurahia kule kwao wanakotoka, that is golf. Atapenda kuja hapa akajumuika, sio na wa tourists wenzake tu peke yake, bali na sisi wenyeji.